Wala huwezi kuwaza kama kitu kama hicho kinaweza katokea.
Matias Matebe MC Pilipili.
Yeah.
Ni kipi hasa ambacho utakikumbuka kwake?
Ni baba yake wa kiroho ambaye mara
Kipi
Vitu
zote amekuwa
utakikumbuka kwake?
vingi mimi natoka we come long way back kuanzia akiwa MC Manu mpaka anaingia kwenye career ya ualimu.
pamoja naye, na utaona katika nyaraka zake za mwisho alizokuwa akiandika alikuwa akizungumza habari za nabii na kuhani wake.
Unaelewa, atoka kwenye ualimu ambapo
Tunakwenda namna hiyo, tufani
Basi kuhani Musa anaingia sasa katika viunga hivi vya nyumbani, na alikuja toka
alinikuta mimi nasoma O level pale DCT. So tulipata moment ya kushare kama mwalimu na mwanafunzi, umeelewa?
nimeuona,
jana, lakini siku ya leo ataanzia kule ndani,
Kutoka hapo mpaka kwenye entertainment na vitu kama hivyo.
nimeuona.
Kwa we go way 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 back, long time, zaidi ya miaka 15 20 nyuma.
ataanzia ndani. Tunaomba njia, tunaomba njia.
Yeah, kwa na vitu vingi sana sana sana.
Kuhani Musa
Alikuwa ni mwalimu wako darasani, alikufundisha somo gani?
Of course, yeah.
anafika hapa ndani
Alikuwa anakufundisha.
Alikuwa anafundisha civics. Yeah.
kuwafariji wapendwa na
Okay.
Yeah.
kumwona mtoto wake.
Ulikuwa huwezi kukosa kipindi chake, umeelewa? Kwa hiyo akati ameanza mapema kufundisha, mimi ndo alinikuta namaliza DCT. Kwa hiyo alinifundisha wakati niko form 4. Unaelewa? Yeah. Kwa hiyo then tumeshare moment kibao kuanzia huko mpaka huko kwenye career na muziki na vitu.
Labda mara mwisho mwisho mlifanikiwa kuzungumza, na kama mlizungumza, mlizungumza nini?
Mara mwisho tumeonana kwenye Mwenge. Mwenge wa Uhuru Dodoma. Ndio mara mwisho tumeonana naye. Yeah. Ndio tulikutana tukacheka, tulisalimiana, akaperform na mimi nikaperform tukaondoka.
Abudu pamoja na wanakwaya, abudu pamoja na kwaya.
The last time we met, yeah.
Kwa wakazi wa Dodoma na watu wa tasnia ya muziki, lakini pia tasnia ya ucheshi, unaona ni wamempoteza mtu wa aina gani?
Ukiangalia kwa mfano tu wa jinsi kila mtu anavyoandika au clip zake zinazosambaa. Sasa hivi umekuja kugundua kila neno alilokuwa anaongea, aidha anafundisha kitu, aidha anamsifia mtu, aidha anatoa ujumbe fulani, umeelewa? Anaheshimu kila kitu, umeelewa? Kuna clip ambayo inasambaa jana, unaona alikuwa anahojiwa adhana inalia, akanyamazisha, anasikiliza kwanza adhana, japokuwa alikuwa ni Mkristo.
Tunamwona waziri wetu wa madini lakini mbunge anaingia sasa.
Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anafanya unaona ni positive. Sasa hivi baada ya kuondoka watu ndio wana realize kwamba alikuwa ni mtu poa kiasi gani, kiasi kwamba kila mtu unamkuta anajua anapenda hip hop, anapenda kwaya, anapenda uchekeshaji, anapenda uigizaji.
Asante, asante waimbaji, asante.
Kila mtu ana clip naye, kila mtu anampiga naye picha, umeelewa?
Tuombe ma MC wote waingie ndani kwa ajili ya kubeba mwili, na wakati huo tutamleta mwenyekiti wa kamati ya maandalizi MC Mwangata, atakuwa na maelekezo mawili matatu, na baada ya hapo tutarudi kwa kuhani, naye atakuwa na
Kwa hiyo Tupac anakwambia the good die young, umeelewa? Na hiyo vitu vinaendelea kujitokeza kila siku, sababu ukiangalia ndio hivyo, ni mmoja wa watu wachache ambao ni maicon na Dodoma ambao ndo wameondoka kama hivyo.
Sawa, hii inatoa funzo gani?
uelekeo wa neno la Mungu, na baada ya hapo tutaleta salamu za rambirambi na tuweze kuendelea na utaratibu mwingine.
Unaona clip zake akiwa na mambo positive, inakuwa inatoa funzo gani hasa kwa wasanii, lakini pia hata wanajamii kwa ujumla?
MC Mwangata, ma MC wote naomba tuingie ndani kwa ajili ya kubeba mwili.
Kikweli yani so Nuru Hela na nyimbo moja anakwambia tumeagiza upendo, umeelewa?
Ma MC wote naomba tuingie ndani kwa ajili ya kubeba mwili.
Kwa sababu kiukweli hamna cha maana kingine chochote, umeelewa?
Mwenyekiti wa kamati, karibu.
Kitu kama hicho kitokea, mali, nyumba, familia, umeelewa, vyote havina maana.
Ma MC wote kutoka Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga, Tabora, wote tuweze kuingia ndani kwa ajili ya kubeba mwili wa rafiki yetu, wa mpendwa wetu.
Unagundua kabisa kwamba ni ile love ambayo mtu anaiacha, ile legacy mtu anaiacha ndio inayomata. Kwa mwisho wa siku kila mtu atarudi kwa Mwenyezi Mungu, umeelewa?
Naomba ma MC wote tuingie ndani kwa ajili ya kubeba mwili wa rafiki yetu, wa mpendwa wetu.
Kwa hiyo nothing matters, ni kuishi tu, kusapotiana, kushow love tu, sababu hamna cha maana kingine.
Mwenyekiti kamati ya maandalizi,
Umeelewa?
Asante.
Yeah, man.
Shukrani sana.
mwenyekiti kamati ya maandalizi, karibu.